Mtazamaji, ndoa ya nne ya Dida Shaibu, mtangazaji wa Wasafi FM, ni kama alikuwa ameipania sana na ni kama alikuwa ameisubiri kwa muda mrefu sana. Na kama ufahamu kwamba hii ni ndoa ya nne ya Dida Shaibu, basi nenda kwenye stori zingine ambazo ziko hapa hapa Nyuki Media za nyuma, utakutana na stori kuhusiana na idadi ya ndoa zake zingine tatu kabla ya hii ndoa ambayo ameifunga juzi jijini Dar es Salaam. Of course Dida sasa hivi ni mke wa mtu na ameolewa na meya wa jiji la Dar es Salaam mstahiki Mheshimiwa mstahiki Kumbi la Moto anaitwa. Of course huyu alikuwa ni meya wa jiji la, alikuwa ni meya wa wilaya ya Ilala, na baada ya wilaya ya Ilala kupandishwa hadhi na kuwa jiji, basi sasa yeye amekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Dida sasa hivi ni mke wa mtu na ni mke wa mheshimiwa fulani hivi, kwa hiyo sio mtu wa kumchukulia poa poa. Lakini sasa story hii hasa inahusiana na namna ambavyo Dida alikuwa amepania ndoa hii kwa sababu ya kile ambacho anakiposti kupitia Instagram account yake. Na sasa nakuja kuyazungumzia magauni manne ya Dida ambayo ameyavaa kwa nyakati mbili tofauti kwenye ndoa yake hii. Ukiachana na hilo gauni la kwanza ambalo tumeliona, of course ni gauni la harusi kama kawa, ni yale magauni meupe na kuna shela yake pia ambayo unaweza ukaiweka ama unaweza ukaitoa, si ndio? Tukiachana na hilo, kuna magauni mengine kama matatu ambayo Dida amepata nafasi ya kuyavaa kwenye ndoa yake hii. Gauni la kwanza ni lile ambalo alilivaa jana kama sikosei, yes, wakati wa party inaitwa Kibao Kata. Jana alikuwa na party inaitwa Kibao Kata pale Escape One, na alikuwa amekaribisha ndugu jamaa na marafiki zake wengi, hasa marafiki zake wa kike ambao wamekuwa akifanya nao kazi na wengine ambao amekuwa akiassociate nao tu katika mambo yake mengine ya kibiashara pamoja na mambo mengine ya hapa na pale. So gauni lake la kwanza ni hili hapa. Hiyo ni video fupi mtazamaji, ambayo Dida Shaibu aliiposti kwenye Instagram account yake, na inaonekana kama alikuwa photoshoot hivi. Nadhani hiyo ilikuwa ni mara baada ya ndoa yake. Lakini kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, jana ilikuwa ni Kibao Kata, na tayari jana alikuwa na magauni mengine mawili ambayo alipata nafasi ya kushare na ya kuyavaa kwenye party yake ya Kibao Kata pale Escape One. Gauni la kwanza ni hilo ambalo unaliona hapo nimekuwekea, na hii pia ni moja kati ya photoshoot ambayo aliifanya, na kujaribu kucheki hii gauni hili kama liko tofauti hivi na lile ambalo nimeliposti pale mwanzoni ama ambalo nimekuwekea pale mwanzoni katika ile video ambayo umeiona hapo. Na gauni hili alipata nafasi ya kulivaa jana kwenye Kibao Kata, na nadhani pengine ni gauni ambalo alianza kulivaa kabla ya gauni jingine ambalo amepata nafasi ya kuliposti kwenye Instagram account yake leo hii, na kupata comments nyingi sana na watu kuona kama alikuwa amepania sana ndoa yake hii ya nne katika maisha yake. So gauni la pili ni hilo ambalo naliona ambalo limechanganya rangi ya njano pamoja na some sort of kitenge hivi, na ukijaribu kutazama mshono wake jinsi ulivyo, na of course amekuwa akimtagi mtu ambaye amemshonea magauni yote haya, kuanzia lile gauni, kuanzia hili gauni la kwanza, hili gauni la kwenye ndoa lenyewe, na lile gauni la pili ambalo nimekuonyesha, na gauni la tatu hili ambalo nimekuonyesha kwa mbele. Lakini pia nataka nikuletee picha nyingine ya nyuma hii hapo ambao unaiona sasa hivi, na kwa nyuma inaonekana hivi ambavyo unaliona. So kwa nyuma kitenge kimechukua nafasi kubwa zaidi kwa chini, na kuanzia kiunoni kuja juu sasa ndo kuna hicho kitambaa kingine tofauti, na ni kama ina mabawa hivi. So kama Dida alipendeza sana. Sasa haya magauni jumla ni manne, kuanzia lile gauni la ndoa mpaka magauni yake mawili ambayo aliyavaa jana kwenye Kibao Kata. Sasa weekend ya wiki hii kuna reception party, na kwenye reception party, je, Dida atatokea vipi? Kila mmoja anajaribu kujiuliza. Mtazamaji, weka mtazamo wako kuhusiana na habari hii ama kuhusiana na story hii ama kuhusiana na haya magauni ambayo kiukweli yamempendezesha sana Dida Shaibu, mtangazaji wa Wasafi FM ambaye amefunga ndoa juzi. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya habari nyingi zaidi.